Ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imewaonya wanasiasa kuhusu suala la kuhamasisha wapiga kura ili wajisajili wanakotoka ama wanakotaka kuwania viti vya kisiasa. Kampeni za kuhakikisha wapiga kura wengi wamesajiliwa zimechacha huko Kisii, kama anavyoarifu sasa Crispin Otieno.
Kabla ya kipenga cha uchaguzi wa mwaka 2022 kupigwa rasmi, tume ya IEBC Kisii tayari imebaini visa ambapo wanasiasa wanawahamasisha wapiga kura ili wajisajili wanakopania kugombea viti.
And this one goes specifically to the politicians. Please stop the issue of transferring voters from one county assembly to another one. We have witnessed two instances now. There are people who are being transferred from Kitutu Chache North to Nyatieko, one polling center where people have applied to move to that polling station, 700 of them.
Katika uchaguzi wa mwaka 2017, kaunti ya Kisii ilikuwa na jumla ya wapiga kura 549,965, huku zaidi ya wapiga kura wapya 200,000 wakilengwa. Haya ni huku viongozi wa kisiasa vikiendeleza kampeni za kuwarai wapiga kura, haswa vijana, kujitokeza kuchukua vitambulisho vilivyorundikana kwenye ofisi za serikali.
We have to a tune of 3,500 of them which have not been collected by the new people, the new applicants. These are the people who applied for the identity card for the first time.
That this is a matter you members of the county assembly, you need to go back to the villages, you need to go and talk to your brothers and sisters, also talk to these youths who are here. Through the social media, I am kindly urging you, through the social media, talk to your brothers and sisters who could be in colleges, wherever they are. Tell them to register in large numbers.
Solidarity forever. We are appealing the following as Kisii County Universities and Colleges Student Association. 1. For us to make use of large numbers, we are appealing to comrades who haven't applied for national identity cards to move with hurry for the same, that will enable them to register as a voter.
Ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja kabla taifa kuandaa uchaguzi wa mwaka 2022, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwa sasa inazidi kutoa wito kwa wanasiasa kukoma kutumia njia za mkato hata wanapoendelea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kupiga kura. Crispin Otieno, runinga ya Citizen.